بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kuwa tumeshashona sanda ya maiti, ama ni mwanamke au mwanaume, kinachofuatia sasa hivi ni swala zima la kuosha. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuosha. Mwanamke anaoshwa na wanawake wenzao na mwanaume anaoshwa na wanaume wenzao, isipokuwa mtoto anaweza akaoshwa ama na mwanaume au na mwanamke. Lakini pia vile vile ni sunna kwa mume kumuosha mkewe na mke kuoshwa na au kumuosha mume wake. Hiyo imesuniwa hivi. Kwa hiyo anayeosha kwa kawaida ni mtu mmoja tu ambaye anasaidiwa na mwingine au wengine katika kumpa msaada pale itakapohitajika. Lakini jambo jingine la msingi ni kwamba muoshaji ni lazima vile vile awe ni Muislamu, na mahala pa kuoshea pawe ama ni bafuni au kwenye chumba ambacho kimechimbwa ufuo, au vile vile mahali ambapo unaweza ukaweka beseni kubwa chini ya kitanda ambacho ataoshewa, ili hatimaye iwe ni rahisi kwake kuweza kuondoa uchafu utakaohitajika. Maiti aoshwe huku amefunikwa gubigubi kwa nguo nyeupe inayoruhusu maji kupita kama hii nguo yetu tulionayo hapa. Lakini jingine ni kwamba muoshaji asishike maiti bali atumie gloves. Nadhani tutachukua gloves zile. Chukua gloves. Nachukua gloves ana nani, na hata msaidizi wake anaweza akavaa gloves kwa tahadhari. Lakini jingine la msingi la kuzingatia katika kumuosha maiti, sharti ya kumuosha ni sawasawa na masharti ya mtu wa kawaida kuoga. Maana yake anatakiwa asiwe na kitu chochote cha kumzuia maji kupita. Kwa mfano, kuna watu wengine wanajipaka rangi, inabidi rangi ile ikwanguliwe. Kuna wengine unakuta wana kucha ndefu, kama ni mwanamke unakuta ana nywele ndefu ambazo haziruhusu maji kupita. Mwingine unamkuta amesukwa misuko inayoitwa vitunguu, imefungwa kabisa na nyuzi kiasi ambacho maji hayawezi nani, inabidi ifumuliwe isikae na kitu cha namna hiyo. Sio kwamba nywele zikatwe, hapana, zifumuliwe, zifumuliwe. Na kitu cha msingi, pasiwe na kitu kingine chochote ambacho kinamzuia maji kupita. Kwa hiyo katika mambo ya kuzingatia ni kwamba kwanza ni nia na maji yaweze kuenea mwili mzima. Tukiangalia namna ya kumuosha maiti zaidi kama ilivyohadithiwa katika hadithi ya Ummu Atia, ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujia tulipokuwa tunamuosha binti yake, yani Zainab radhiallahu anha, ambaye alikuwa ni mke wa Abu Sufyan. Alisema muosheni mara tatu au mara tano au zaidi ya hapo kama mtaona hapana budi kufanya hivyo, kwa maji ya mkunazi, na wekeni kafuri, karafuu maiti. Nadhani tumeziona pale karafuu maiti tumefungashiwa. Na vile vile anasema na kitu hicho cha maungio ambacho kinalainisha kwenye joints, mtakapomaliza niiteni. Kwa hiyo baada ya kuoshwa alisema niiteni, akamkausha kwa maji, akaambia funikeni kwa nguo nyeupe. Akasema muosheni katika hayo mara tatu au tano au saba, na anzeni upande wa kulia na kisha upande wa kushoto. Sasa naomba sasa tuanze hapa. Mkono wa kulia mnaujua ni upi? Kwa hiyo mlazeni upande huu au hivyo hivyo alivyo, mnaanza kumuosha kwa huko upande wa kulia. Chukua hiyo nani iliyokuja nayo hapo kama ndio kata yako, eh? Usifungue, onesha hapo kama vile unamimina upande wa kulia kuanzia mwanzo mpaka chini. Kuanzia unaanzia mwanzo huko mpaka chini. Anayeosha ni mmoja, we huhusiki katika kuosha. Anayeosha ni mmoja tu, muoshaji, mwanzo mpaka chini. Nenda haraka haraka, mwanzo mpaka chini. Kisha anasema mkono wa kushoto, Mwanzo mpaka chini. Kisha akasema nywele zake walimuosha akiwa amelala, hali ya kuwa amelala kidogo. Nasema mnyanyueni kidogo. Sasa huyu anamnyanyua kidogo, namnyanyua kidogo, fanya haraka haraka. Baada ya kumnyanyua kidogo, kwa hiyo anamwekea maji kichwani ili kuhakikisha nywele zake zinakuwa safi. Kisha baada ya hapo walimlaza. Hebu mlazeni. Baada ya kumlaza walibadilisha hii nguo ambao walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kuoshea, wakamweka na nyingine kavu. Chukua hiyo nyingine hapo kavu. Sasa hii kavu katika kuweka, unaanzia huku miguuni. Sikiliza vizuri, mnaanzia miguuni, shika huku ncha moja, alafu wewe huko unavuta hiyo, unavuta taratibu. Vuta kurudi nyuma, toa kabisa, yani ndio inatoka hivi. Hii inakuja, hii anatoa, hii inakuja, ili siloanishe, anakwenda anatoa. Ndio kazi ya wale wasaidizi. Huyu wakati mwoshaji anafunika hii na nyingine inakwenda. Akimaliza hapo, inakuwa nguo iliyoloa maji haipo, anayo nguo iliyokuwa kavu. Tumefahamiana vizuri? Huo ni utaratibu mwepesi. Huu ni utaratibu mwepesi aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaratibu mzito ndio ule ambao unakwenda pamoja na kumkamua kidogo maiti, sio kumminya sijui vitoke vitu gani huko ndani, hapana, kidogo tu, ili vile vitu ambavyo viko njiani viweze kutoka. Tuko pamoja eh? Haya, nadhani tumemaliza huko. Tuje kwenye upande wa mwanamke. Mwanamke naye utaratibu wa kuosha ni huo huo. Kwa hiyo hatuna haja ya kuonyesha mara mbili namna ya kuosha maiti, isipokuwa tutakuja kuonyesha mara mbili namna ya kukafini, namna ya kumvika sanda maiti mwanaume na namna ya kumvika sanda maiti mwanamke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.